And finally, time to play. Sports Cabinet Secretary Dr. Amina Mohamed says the two CAF banned stadiums, that's Nyayo and Kasarani, will continue to host sports events. She spoke on the sidelines of the Nairobi Stanchart Marathon that was on its 18th edition right here in Nairobi.
Wamesema ati Nyayo na Kasarani sasa ndio hivyo haitatumika mpaka turekebishe rekebishe. Je, unaona tutachukua muda gani tukirekebisha ndio turejee tena katika kutumia viwanja vyetu?
Tunaitumia hivi sasa. Kuna rugby sevens kule. Kwa hivyo kama kuna kitu yote ambayo inatakiwa irekebishwe tutarekebisha. Lakini kwa sasa tunaitumia kwa rugby. Jana nilikuwa Kasarani, kulikuwa na michezo huko pia. Kwa hivyo hazikai bure bila kufanya kazi.
Soka tu ndo so upande wa CAF
Na CAF pia wametuambia kwamba zile michezo zinakuja mbili za Rwanda na zitafanyika pia Nyayo na Kasarani. Kwa hivyo lazima pia wafikirie vile wanavyosema.
Sisi tutaendelea kurekebisha na huku michezo ikiendelea hatuta stop.
Zinaendelea.
Now, Kenya Shujaa beat Germany 12-5 in a tough final to win the 23rd edition of Safari 7 rugby tournament at Nyayo Stadium right here in Nairobi this Sunday. Now, Kenya's Lioness successfully retained the women's title after topping the women's round-robin encounter. The home side, buoyed by the home fans, took the early lead thanks to crowd's favorite Alvin Bufa Otieno, who tore through the well-oiled German defense to score a try that was converted by Levi Amunga. Now, the Germans reduced the deficit to 7-5 with a converted try from Jack Hunt before the break. Johnston Olindi gave the host victory with the last-minute unconverted try.
KDS Kwesa there with quite the tackle.
Now, two first half goals from Abdallah Hassan and another one from William Wadri has helped Bandari overcome New Boys Talanta FC 3-0 at the Mbaraki Sports Club and continue with great run in 2021-2022 league season. Now, Kenya international winger Abdallah Hassan, first goal for the home team came in the 32nd minute from Benjamin Mosha, cross to beat Talanta goalkeeper Kevin Otieno. He added his second in the 42nd minute when he collected a short corner by Wadri. Wadri then helped himself with the third. In Nairobi, Kariobangi Sharks team rolled against Mathare United, beating them 6-0 in a Week 5 league. Now, Felix Oluoch helped himself to a second half hat-trick with Eric Mata bagging a brace and Steve Otieno adding the other. Mathare's Meshak Muyoga received a red card in the first half for a late lunge on Julius Masaba.
Toka tuanze mpaka ishe tumecheza vibaya sana. Wachezaji wetu walikuwa chini, it's as if walikuwa wamechoka. So tulikuwa chini mpaka time tulipatiwa red card juu tukiangalia katikati tulikuwa tuna make a lot of errors.
Tulicheza vyema, tukakuwa tuna makosa yetu sisi wenyewe tukapoteza. Imekuwa njia njema pia kurudi na ushindi labda kwa mechi hii ya Mathare.
All right, it's about 6 minutes to the top of the hour. Time now for you who has been watching Checkpoint via KTN Home to switch the remote to KTN News, because right after this we'll have my discussion with lawyer Ambrose Weda and Gabriel Muduma, and we still have a sports story or two for you. Stay with us.
KTN Sports News, brought to you by SportPesa.